Okay guys, welcome to my life. Unaona Prisca, kila siku, kila dakika, kila hour, every hour. This is a kind of phone. My phone never sleeps.
Thank you. May God bless you.
Thank you, Prisca. Yvonne, nimekutumia link so you can join. Wacha tupigie huyu mdada mwingine wetu simu, nione kama nitampata huyu ambaye ametuambia vile karibu ashikwe, mambo za kufuatwa na gari mbili. Hello?
Hi.
Hi, welcome to VOO TV, my sister. Thank you, thank you, thank you. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Please hide my identity before I start talking.
No, people, we can only hear your voice. So, lakini alafu mwongea Kiswahili, watu watakuelewa.
Okay, mi venye nasema, mi niko place inaitwa Tabujal. Na hii place ni remote sana kwa juu. Na huku mi sionangi mashagara wengi na nini na nini, we are very few. Na hata tukienda parks ama kwa malls, mi sionangi watu. So jana sisi ndio tulikuwa tunaenda shopping most of the times because Waiguru wetu ni mzee. So jana venye nimekuexplainia kwa hiyo story yote, hao watu ni kama wanajuanga venye we always nini mix our moves, because mi nilishtukia huyo mama anakuja ametoa mkono kwa nini kwa dirisha, na hii gari yenye iko nyuma milango zote zimefunguliwa.
Isha ifunguliwe.
Hii gari iko nyuma ilikuwa na wanaume wanne,
Wow.
na hii gari iko mbele ilikuwa na huyo mama na watu wengine wawili. So hata hakuna kitu nilisahau kukuambia hapo kwa so hapo kwa neighboring kuna gate sana huwa inafungwa juu kuna mimea huwa imepandwa hapo nje.
So seven people and you had and you had eight, Prisca.
So hebu kesho nitakupigia picha uone hiyo place venye iko, nitakutumia kwa inbox yako. So hapo kwa gate hapo ndio tulisimama kwa hiyo maua ya wenyewe, hapo tulikanyanga maua ya wenyewe, but the gari yenye ilitokea ili approach kuja side yenye tulikuwa ndio hao watu wa manage kutoroka.
Tafadhali.
Mi sijui kwenye ilitoka mpaka sasa hivi nasikia sauti yangu imetense juu mi sijui, lakini Mungu ni mzuri juu mi sijui hiyo gari penye ilitoka ako kachupa venye hawa watoto wa Waiguru waliletewa wakatembea mpaka vibaya, tusikuwa tunaenda kutupa na nini na nini, but mi kenye ningesihi watu wenye wana watch, wenye wanakusikiza, wenye yani kila mtu mwenye ako hapa kwa hii life yako, kama unajua uko Tabujal, kama unajua uko place inaitwa Kuruyat, kama uko place inaitwa Alfadhaya, hivyo kupanda huko mpaka place inaitwa Akami.
Yeah. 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 Yeah.
Place ni remote sana, huku ni kwa magamia, ni desert.
Yeah.
Ushasikia desert?
Yeah.
So please be careful. Hawa watu wamefika huku na watu, mi sijui niseme aje, na huku hakunanga mapolisi huku, mi sijaiona polisi huku,
Wow. Now, of course,
huku hakunanga
okay. So actually umefanya kazi huko for how long?
hii place ni remote sana. Sahii niko na miaka 2 na miezi 5. Sasa nilikuwa nafikiria kuhome, lakini sahii hata nauliza wa vijana, mimi mnikatie tu ticket, hata kama ni kesho mnipeleke tu, 'cause mi ile tension niko mi sina appetite mpaka mi hata sijui niseme nini. Mungu wangu, mi ile kushtuka nimeshtuka, na hao watu wako na calculated moves. Hao sijui ni Mungu tu, hawatakagi kukosea kitu, na wakiona hiyo kitu imebounce lazima wakuje wahakikishe hiyo kitu wamemaliza. So watu kaeni kwa nyumba, kama ni vibara wacheni kupeleka usiku. Kama mko mashagara wengi, tokeni wote mwende mkatupe. Kama si hivyo, ekeni hizo nini kwa gates, au wataenda kutupa. Na ukiulizwa kwa nini, usiogope kusema, sema kenye kinafanya usiende kutupa hizo nini takataka. Juu sahii kila mtu wako anahitajika, watoto wetu wanatuhitaji, wazazi wetu wanatuhitaji, sio kila siku rest in peace, rest in peace. So sijui nani amefanya, sijui nani amefanya. Watu wawe extra careful, mtu ajichunge na tukumbuke kuomba because maombi ndio kitu ya muhimu sahii. But mimi kenye nilikuwa nasema, mimi nilikuwa nasikia hizi story story story, oh young jamaa, lakini sahii wamefika ushago, hai, wamefika ushago Gishagi. Hey Jesus.
Jesus.
Everyone, every victim ambayo nimeongea na yeye, everyone is tense. Watu wameingiza baridi kabisa.
Mi mpaka sahi huku sahi kunanyesha, sijui kama unasikia hiyo mnyesho, lakini mimi sahi mpaka huku tulikuwa tunaamka 6, tunaamkanga 6 juu shosho alalangi, kufika ni saa 3 ameamka. Hamwezi fanya kazi kama ameamka juu anashidanga hapa akiwazungusha. So tunaamkanga tuliambiana tulikuwa tunaamka mapema, shosho akiamka tushamaliza kazi. Unaona, like saa hii mi nimesema hata kama ni saa 5 siwezi amka before saa 3 ifike, liwe liwalo. So people should be careful, watu wakuwe prayerful, tuombeane. Yani mi kenye nasema tu, just be careful na ukuwe prayerful kabisa. Juu saa hii mi nakwambia tu Nelson, mi nilikuwa nasikia stori za Riyadh, sijui Tabuk, sijui Dammam, sijui saa hii hebu enda kwa Google place nini, Google Map yako uangalie Tabujao ni wapi.
Yeah, I'll do that. Actually, yeah.
Tabujao, uangalie Tabujao ni wapi.
Actually, I was about to do that.
It is remote. Hata watu wengi hawajuangi ni nini wapi Tabujao. Unaambia mtu uko Saudi, uko Tabujao, mtu anakuuliza uko Saudi bado? Angalia hiyo place remote kabisa, but hii place haina polisi, haina nini, polisi wako very far.
We'll do that. We'll do that right now.
Yani sijui nitakwambia aje, like, but all in all people should be careful na watu wakuwe responsible kabisa, because hatutaki mambo zingine. Hii mambo imezidi sasa, na wao watu kama si bunduki, hawa watu wako na dawa. Kama si hivyo, hawa watu watakuja na wakugonge na gari wakuache,
Wow.
provided wame accomplish mission yao. Na mkikosana na boss saa hii kidogo kidogo, wacha kushida kusema sijui nini, learn for your life, because the moment unaendelea kukaa hapo it's getting worse, na hakuna venye utaenda kusema sorry. You cannot say sorry to something that has already happened.
That's right.
So people should be careful na tukue prayerful sana, na mi sitaki kuongea sana juu mpaka unasikia tension, bado niko na hiyo tension haijanitoka.
Wow. And I understand, my sister. Alafu nitafanya hivi, niko na my sister Miriam, I mean Mirimo, Yvonne Mirimo.